Leo nimekuletea video hii nikikuonyesha kwamba unaweza kupata mpaka shilingi milioni 2 kama mkopo kupitia simu yako mkononi ndani ya application hii ya Tigo Pesa app. Sasa Tigo kushirikiana na CRDB Bank wameleta huduma ambayo inaweza kukuwezesha wewe mtumiaji wa Tigo Pesa kupata mkopo pindi ambapo utakuwa unahitaji fedha. Na nilichokipenda kupitia huduma hii ni tofauti kabisa na zile application za mikopo ambazo tumezizoea. Huduma hii inatoa mikopo mpaka siku 30 ya ulipaji wa mikopo huo, tofauti kabisa na application hizi za mikopo. Lakini pia unaweza kulipa kidogo kidogo, yani unaweza kukopa shilingi 500,000 lakini usilipe yote 500,000 kwa mara moja, ukawa unapunguza kidogo kidogo mpaka ndani ya zile siku 30 utakapofikia. Sasa kingine ni kwamba kupitia huduma hii ambayo nakwenda kuonesha leo, una uwezo baada ya kuwa umekopa pesa ukapewa bonus ya siku ambazo zitaongezwa kwenye zile siku zako 30 iwapo kama utachelewa kulipa. Basi bila kupoteza muda ni kuonesha namna gani unaweza kupata huduma kupitia app hii ya Tigo Pesa. Basi baada ya kuwa umedownload application hii, cha kufanya ukishafika sehemu hii ambayo inaonekana hapa, utakuja hapa sehemu imeandikwa loans ama mikopo. Na ukigusa hapo, huduma inafahamika kama Nivushe Plus. Mwanzo kulikuwa kuna Nivushe, mkopo wa Nivushe, lakini sasa huduma iliyoboreshwa inaitwa Nivushe Plus. Kwa hiyo ukigusa hapa Nivushe Plus utaona peji inafunguka. Na peji hii ikifunguka itakuwa inakuonyesha vitu mbalimbali kwamba sasa unaweza kukopa kupitia Tigo Pesa Nivushe Plus. Ukitizama hapa chini, sehemu hii inakuonyesha kiwango cha pesa ambacho unaweza kukikopa kupitia application hii. Lakini upande wa huku utakuwa ukionyeshwa deni lako ambalo unadaiwa kwa sasa kama lipo. Lakini hapa inakuonyesha kwamba sasa hivi unaweza kukopa shilingi ngapi kwa muda gani kama unavyoona. Kwa hiyo baada ya kuwa umefika ndani ya application hii, utagusa hapa ndani ya hichi kibox ili kuenda kuandika kiwango cha pesa ambacho unahitaji. Kwa hiyo utagusa hapo, kisha baada ya hapo utaandika kiwango cha pesa kulingana na mahitaji yako na kulingana na jinsi ambavyo kwa sasa kianzio chako cha kukopa ni kiwango gani. Kwa hiyo mwanzo wataanza kukukopesha pesa ndogo, lakini kadri unavyozidi kulipa na kurejesha ndivyo ambavyo unajipandishia kiwango cha pesa. Lakini kama bado huna application hii, basi unaweza kudownload application hii kupitia Play Store, ama unaweza kugusa link ambayo nimeweka hapo kwenye maelezo chini kwenye description ukadownload application hii. Lakini kama bado hujatumia tena application hii, naweza nikakufahamisha kwamba iko pia offer kama utapenda ya kupata GB 1 pamoja na shilingi 5,000 kama utadownload application hii. Baada ya kuwa umedownload application, utaslide kwenda huku na kisha utakuja sehemu hii imeandikwa invite and earn. Kwa hiyo baada ya kuwa umedownload application hii kupata offer hiyo ambayo nimekuelezea GB 1 pamoja na shilingi 5,000 kama salio, utagusa sehemu hii ya redeem. Ukigusa redeem utajaza kodi ambazo ninakuonesha hapa kwenye screen yako kirahisi kabisa. Lakini kikubwa mchongo ni kwamba application ya Tigo kwa kushirikiana na CRDB wameanzisha huduma ya mikopo, na sasa unaweza kukopeshwa mpaka shilingi milioni 2 papo hapo haraka kabisa, na itakuwezesha wewe kuepukana na zile application za kitapeli ambazo ukikopa utatangazwa na kudhalilishwa kwa watu pindi ambapo unakuwa umechelewa kulipa mkopo na mikopo yao inakuwa na riba kubwa. Lakini hapa utapata unafuu na huduma bora kirahisi kabisa. Hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha na subscribe na kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.